Tukiwa naye hapa kama kawaida ni Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye mara nyingi huwa tunakuwa naye hapa na tunazungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu mada katika jamii, na naamini mada hizi mara nyingi huwa zinakupa uelewa na kukufundisha namna gani basi ya kuishi, lakini pia namna gani ya kuhakikisha jamii yetu inakuwa imara zaidi katika masuala mbalimbali. Leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mada inayohusu kukata tamaa. Kukata tamaa. Kwa namna gani kukata tamaa kuna nini na inasababishwa na mambo gani? Basi tukusihi tuweze kuungana nasi kwa sasa. Tunaposema kukata tamaa, maana na dhana ya kukata tamaa labda ni kitu gani ama ni nini?
Asante sana. Kwa kawaida mwanadamu yoyote yule anakuwa ana matarajio fulani yatimie, anaweza kuwa na malengo ama matumaini fulani yatimie. Inaweza ikawa ya kazi, inaweza ikawa ya mahusiano, inaweza ikawa ya maradhi, whatever, chochote kile. Sasa pindipo mwanadamu matarajio yake, matumaini yake yakivunjika, hali hiyo ndiyo, au yasipokamilika, hali hiyo ndiyo tunasema kukata tamaa.
Tamaa.
Na kukata tamaa ni jambo la kawaida mno kwa mwanadamu. Kuna mazingira fulani anaweza kukutokezea ukakata tamaa, lakini kuna ile inayozidi na kupindukia na kupata maumivu ya akili, nafsi, hisia, ile ndiyo tunasema mbaya zaidi. Lakini kila mwanadamu anapitikiwa kipindi ambacho cha kukata tamaa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe hasa katika Bakara Qurani anamwambia Mtume, Mtume bwana, emwambie waja wangu bwana ambao wao wamefanya madhambi, israf, dhambi, basi wasikate tamaa.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Tafsiri yake hata Mungu hapendi watu kukata tamaa.
Tamaa.
Kwa hiyo kukata tamaa wakati mwingine kama utaichambua vizuri, wakati mwingine unaweza ukajikuta kumbe kukata tamaa kiroho wakati mwingine ni kukosa subira. Na kawaida Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu kapata changamoto karudi kwake. Ukipata changamoto usirudi kwake, basi inakuwa shida. Ndio pale tunaambiwa wala takunu kalladhina nasullah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasikun. Maka wala msiwe katika wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Maana wao wamemsahau pengine kwenye shida, kwenye matumaini, naye akawasahaulisha. Manake hao ndio mafasi, watu wabaya. Kwa hiyo watu wema hawapendwi, au Mungu hapendi wawe na desturi ya kukata tamaa ama kupoteza matumaini.
Tamaa.
Na kukata tamaa vile vile, kwa lugha nyingine tunasema kuvunjika moyo. Ukisema kuvunjika moyo ni semi hiyo tunaita nahau, kwa sababu moyo ndio roho ya mwanadamu. Moyo usipofanya kazi mwanadamu haishi. Kwa kuvunjika moyo maana yake kukosa nguvu fulani za binadamu kuweza kuishi katika mambo fulani. Kwa ufupi, huo ndio mukhtasar na dhana nzima ya kukata tamaa.
Sawa. Sasa kidogo tuziangaze dalili za mtu ambaye aliyekata tamaa zinakuwaje, dalili zake.
Asante sana. Dalili za mtu aliyokata tamaa zinatofautiana baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Dalili moja, mtu aliyekata tamaa anaamini changamoto yake, tatizo lake halina suluhisho, ambayo hiyo ni self deception, uongo. Hakuna tatizo lisilokuwa na suluhisho. Kwa unapomwona mtu anasema hili bwana, mimi huna cha kuniambia, mimi biashara naijua, mimi nimeweza kufanya biashara toka niko mdogo, utaniambiaje mimi naweza kutoboa hapa? Hebu usinitie stress. Maana huyu mtu tayari amekata.
Tamaa.
Hakuna wenzako wamepitia changamoto kama hizo na wameweza kuzitatua na maisha yao yameenda vizuri tu. Kwa jambo la mwanzo, wanakuwa wanahisi tatizo lao walilonalo haliwezi kutatulika. Jambo la pili, wanapopata changamoto, wakati mwingine wanaamini, wanaamua ku give up, kuachana nayo. Kazini kuna changamoto, mimi naacha kazi bwana. Kwenye ndoa kuna changamoto, mimi namuacha mke huyu. Anahisi kukimbia tatizo labda ni sehemu ya kujiweka salama, lakini hiyo sio kweli. Tatizo lolote linahitaji utatuzi. Lakini wengine wao wanaamua social detachment. Akikata tamaa hataki kumsikiliza mtu yeye, anapenda ajitenge, akae pembeni, kumbe ndio anatengeza tatizo zaidi zaidi na zaidi. Lakini wengine wanapokata tamaa wana imani kwamba hakuna wanaowatakia mema. Mi bana, mi dunia hii sina bahati bana, nina mikosi, mi kile ninachofanya hakikamiliki, mi sipendwi, hakuna ananipenda. Lakini sio kweli. Inawezekana wako wanaokuchukia, Pengine wengi kwa mtazamo wako, lakini si wote binadamu watakuwa wanakuchukia. Wako ambao watakuwa wanakupenda na wanakuombea mema. Wengine wanapokata tamaa wanaamua kuweka, tunasema kwamba beef kwa lugha yetu vijana, ama chuki, hasa kwa wale waliofanikiwa. Wewe unamwona yule kafanikiwa bure bure yule bwana, unamjua anatoka wapi bwana, yule Makunduchi bwana kwetu huko, au yule Mpemba bwana kwetu pia huko. Maana watu wa Zanzibar ukitaja sehemu hizo sijui kwa nini wanakuwa wana hisia kali. Sasa ndo hivyo, yule kaenda kuchukua, kumbe hakujafanya lolote. Mimi nitamweza wapi bwana, duka lile limejaa bwana, wewe unajua anapewa na nani yule? Ushafahamu eh? Wakati hicho kitu wala inakuwa sio kweli. Lakini watu waliokata tamaa baadhi huwa na hasira zilizopindukia. Basi bwana, mimi nishafurugika sasa hivi, niache. Niache bwana, sitaki chochote chochote. Maanake huyo mtu tayari kwa jambo fulani amekata tamaa.
Tamaa.
Lakini wengine wana huzuni kali sana, na hiyo pia ni dalili nyingine ya kukata tamaa kwa jambo limemkuta mtu alafu akapata huzuni kali. Lakini na wengine hawa ndo wanapokata tamaa wanakosa nguvu za ndani kufanya jambo jingine. Pengine kafanya jambo la mwanzo kashindwa, lile lile kashindwa, mtu kasema hamna, ile ku repeat failure. Anahisi kwamba mazali nimefanya, ndio nishafeli. Kumbe aliyefeli sio wewe. Wewe hujafeli, pengine njia uliyoitumia sio sahihi, tafuta mbadala wa njia. Kwa hiyo hizo na nyingi nyinginezo ni dalili za mtu kukata tamaa, na wengine wanafika kujidhuru na hata kuamua kuhisi dunia sio sehemu salama na kuamua kujiua. Hizo ndizo dalili za watu waliokata tamaa, na nyingi zao hizi ni imani tu, lakini hazina uhalisia wowote.
Tamaa. Mwalimu Hassan, katika hizi dalili pengine, hebu tujaribu kuangalia kati ya wanaume na wanawake, nani ambao mara nyingi sana wanakata tamaa mara moja?
Asante sana. Wanawake na wanaume tunatofautiana katika kuonyesha kwamba sisi tunakata tamaa. Wanawake kama ninavyosema, wameumbwa hasasa, ni watu wa hisia. Anapokata tamaa atasema, na sisi wanaume tunaona kama mimi ndoa hii bora basi na ndoa zetu wepesi, ukiwavuruga kidogo tu niache. Swala la kuachwa ndiyo anaona suluhu. Kuna mtu anaye kumwambia mumewe kwamba mume wangu mimi nikikasirika, nikikwambia niache, tafadhali toka nje, usiniache hasa, lakini nitakuwa nakwambia. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Wanawake mara nyingi wakikata tamaa wanasema sana, wanalalamika sana, wanaonyesha kutoridhishwa na jambo fulani, wanaweza kumhadithia huyu na yule na yule, na hahadithii kwa ubaya, anahadithia apate suluhu. Tofauti na wanaume. Wanaume tunapokata tamaa tunatumia approach mbili, either tuna freeze, tunakaa kimya, hatusemi, au tuna flight, tunaondoka mazingira yale. Hayo ndo wanaume. Ukimkuta mwanamume akikata tamaa anasema tu, anasema tu, anasema, maanake anaelekea kupata mental health problem kimaumbile. Lakini naam,
Aha. Sawa, kwenye kujilinganisha labda jinsi ambavyo inapelekea katika kukata tamaa.
yes, kujilinganisha ni tatizo moja kubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu utakuwa umeanza nao kwenye maisha, lakini leo mzee unamwona na Prado hili, kesho umemwona sijui na Mercedes Benz kama zipo siku hizi, kesho kutwa unamwona huyu jamaa vipi? Kwa hiyo ukianza kujilinganisha naye inaweza kufikia wakati ukakata tamaa kusema hao jamaa ndo washafanikiwa bana, yule ndo kishatoboa yule. Umeelewa vizuri eh? Au kwa kutumia mitandao ya kijamii sasa, huko ndo watu wanavurugana mno. Mtu anaweza akapiga picha ana vyakula kenda pengine kwenye kisinia tu. Sasa hivi kuna visinia mjini, akamwambia tafadhali naomba kupiga picha tu, samahani ne. Anapiga picha wala si vyakula vyake, fu anaondoka. Na wale wenye wake wenza ndio wanavurugwa mno, wanarushiwa huko. Maanake mtu anapelekwa kisinia, anapelekwa wapi? Mimi sipelekwi popote. Kumbe watoto wa mjini tu wanajua miundombinu.
Wanatengeneza mazingira.
Na kesi nyingi nazipata wakati wengine hawa wake wenza hawa. Anambia manake mke mwenzangu anafanya hivi, anafanya hivi, yeye ukija hana chochote. Kumbe wakati mwingine ni maujanja tu. Kadri unavyochanganyikiwa wewe ndio yeye anapopata amani na anapovunja amani kwako na ukaondoka katika. Kwa hiyo kujilinganisha, unapojilinganisha sana kuna madhara. Moja, utajiona mie bado bado bado. Kwa hiyo hata zile jitihada unazozichukua unaweza ukahisi hazina faida yoyote. Pili, unaweza ukawa na hasad kwa wale watu waliofanikiwa.
Lakini tatu ndio hiyo pessimism, unaweza kukata tamaa. Na wengine wanaojilinganisha sana, kwa sababu mtu ataifika stage ya kujilinganisha na wewe, manake kuna vitu umemzidi anahisi. Kwa sababu mtu ambaye aliyekuzidi hatajilinganisha na wewe, kuna vitu umemzidi, lakini pengine nafsi yake tu inampa kwamba huyu mtu maisha yake yako juu. Unajua sometimes umaridadi unaficha umasikini. Wako baadhi ya watu uwezo wao mdogo, lakini wanajipenda. Lakini wewe una uwezo mkubwa, hujipendi. Kwa hiyo ukimwona mtu kavaa vizuri, utaona mambo yake mazuri kabisa.
mazuri
Kuna siku moja nilinunua shati wakati niko mwalimu. Shati nilipata rahisi tu da huko 4,000. Na pale pale pakawa panauzwa tai. Tai jamaa alikuwa anafungia mizigo, itabidi niombe niuzie hiyo hapo. Tai nikauzwa shilingi 1,000. Gharama shilingi ngapi hizo? 5,000, sio? Kuna siku na nilikuwa na kisuruali changu, walimu sisi. Kapiga tai, nikapiga. Yaani ni gharama just shilingi 5,000 tu. Ama mzee, mambo safi bwana. Mambo ndio yanakunukia hayo. Manake siku hizi maneno mengi sana. Kwa nini just tie na nini?
Na shati zuri.
Gharama shilingi ngapi?
6,000 au 5,000.
5,000. Umeelewa vizuri eh? Manake mtu ni ile kujipenda. Kwa hiyo kujilinganisha ni jambo baya sana. Ila faliyatanafasil mutanafisun, unaweza kushindana katika mambo ya kheri ama kuweka mikakati tu ili ufikie lengo ama daraja kubwa kuliko wengine, wala sio jambo baya.
Sawa tu, hebu kidogo tuziangalie ndoa zetu hizi. Mara nyingi sana jinsi wanandoa wanavyoweza kukatishana tamaa.
Asante sana. Unajua wakati mwingine tunaingia katika ndoa tukiwa na unrealistic expectation. Tuna matarajio yasiyokuwa halisi. Kuna baadhi ya watu hasa wanawake hawa wadogo wadogo wanaolewa, akiona ile michezo ya kina Kanumba ya Kituruki, huyu kamkumbatia huyu, huyu kamkumbatia, una yes, ndoa nayo iko hivi hivi. Wakati hiyo sio sahihi. Mtu anahisi kwamba nikiingia katika ndoa mume wangu nitampangia namna ya kuvaa, namna ya kwenda, sasa hivi usitoke akanisikiliza, wakati hicho kitu sio sahihi. Mke wangu tukiingia tutasaidiana, tutafanya, sio sahihi. Mume wangu ataniheshimu, atakuwa hanijibu. Tutatulia, hatuzungumza na simu kitandani na wanawake wengine. Si sahihi. Kila mtu ana tabia zake na nyenendo zake. Sasa ndoa hizi zina changamoto. Kila siku nasema wenzetu wanawake wala hahitaji vitu vikubwa. Wenzetu hawa maskini wanahitaji attention tu, wapate mtu wa kumsikiliza, kumjali, hata kama hamna basi wapate kauli zilizokuwa nzuri. Sasa kama mtu akija, basi mume wangu bwana nipishe mie, basi mume wangu bwana sitaki wazimu wako, basi mume wangu umemeza kimya. Umeelewa vizuri? Hii mtu unamvunja moyo. Au mtu kisha kugundua na changamoto leo, manake huyu rafiki yangu tu kazi, basi mume wangu kwa message hizi bwana, sio kwambia rafiki yangu tu huyu. Aya basi, siku ya pili analiona ile, siku ya tatu, mtu mwisho anakata tamaa na ndoa ile. Ndio maana kuna wimbi sasa, kila mtu anasema ni kheri awe mbali na ndoa, pamoja na kwamba hiyo sio suluhisho zuri. Lakini na wanaume nao tunakata tamaa. Kuna baadhi ya mambo unasema mimi bwana, ukitaka kutoka niambie. Basi mtu anaweza kutoka bila kumwambia chochote mwenziwe. Tunakata tamaa. Mie bwana napenda uwe safi bwana, hivi ndio umeletea hivi ule ujuba ule, mtu mwisho unakata tamaa. Na ndoa wakati mwingine, bibi bwana, mnaweza mkaenda vizuri, tamaa wakakukatisheni jamii. Unakaa na yule, una moyo kweli wewe, yule mimi singemweza. Na wenzetu wanawake wanapopata hiyo external pressure ni wepesi sana kuvurugika. Au wakati mwingine ndugu jamaa na marafiki, kaka Saidi au kaka Mohamed bana, Hamisi bana, yule mkeo dharau, jeuri, tumeenda hata vyombo hajasafisha. Pengine wewe mwenyewe wala hujali, mshazoeana. Umeelewa vizuri eh? Kwa hii inafika wakati, kwa nini ndugu zangu wananiambia hivi? Kila siku mke wangu watu tele wananiambia kuhusu jambo fulani. Kumbe wewe hukuwa na shida, watu tele ndio waliokuathiri wewe. Kwenye ndoa wakati mwingine tunaweza tukavunjana moyo, kajitahidi kutenda wema kupindukia, lakini mwenzio asijali. Kajitahidi kumjali mwenzio asijali, ukajitahidi mtu kumheshimu. Kwa hiyo pia katika swala la ndoa hili inafika wakati watu wanavunjana moyo.
Inatokezea pengine hapo hapo wakati mwingine pengine bibi ama bwana anataka kumiliki labda usafiri ama anataka kumiliki labda biashara fulani, lakini inatokezea wakati mwingine labda bibi au bwana anamwambia bado hujawa tayari ama usifanye hivi.
Tabia hiyo tunayo sana sisi wanaume na kundi kubwa la wanaume wenye wivu. Umeelewa vizuri? Tuna tabia ya kuwabana wanawake katika harakati zao za maendeleo. Moja hilo. Lakini si wivu tu wa mapenzi, wivu wa maendeleo. Wanaume wengi hatupendi wanawake zetu wawe juu kimaisha kuliko sisi. Ndio maana wanawake wengi wenye madaraka, wenye uchumi mzuri hawadumu katika ndoa zao, na hata wakidumu ndoa zao zinagubikwa na migogoro kwa sababu moja tu, aidha mwenye uchumi mkubwa anashindwa kuweka demarcation zone, utofauti baina mali zako, cheo chako na thamani ya mume, au pengine anajitahidi lakini harakati zake tule kenda Dubai kenda hapa, unamuona ndo anaenda bure bure, itakuwa ana mtu huko. Lakini tusichokijua wanaume, mwanamke kama hakuondokea na masuala ya uasherati, akifika mpaka miaka 18 20, mpaka wewe umekutana naye yuko vizuri yani, au hata kama labda umemkuta katika mazingira fulani fulani, lakini mmekaa kwa muda kadhaa na hujagundua. Wanawake hawako hivyo. Wanawake mtu mpaka atoke nje ya ndoa, moja, revenge, kulipiza kisasi; pili, hypersexual, katoka na tabia hizo toka udogoni. Wale walioharibiwa mapema udogoni na kukosa counseling ama kuanza mahusiano udogoni sana, tabia ile inaweza maskini wakashindwa kujicontrol. Watu waliokata tamaa sana kutokana na authoritarian parent, malezi ya mabavu yale ya shida, na kule kwenye ndoa anakumbana na hilo, akipata mtu wa kumcomfort anaweza akabaki, lakini seldom, mara chache sana wanaume sie, yani anaweza akachipuka bila sababu. Narejea tena, mwanamme anaweza akachipuka bila sababu yoyote, hasa anayekosa hofu ya Mungu. Mwanamke si rahisi sana kufa, labda awe juntari mapema. Naam, swali letu la msingi nimelijibu.
Safi.
Naam.
Safi kwa vizuri. Na katika hilo pengine malezi mabaya sasa ambayo yanaweza kukatisha tamaa inakuwaje?
Yani vijana wengi sasa hawafanyi vizuri akili zao na hisia zao, na wanajitenga na familia zao, na hata mustakabali wao wa maisha unakuwa mbaya. Wazee wetu sisi walezi, ulezi wetu sasa ni wa hovyo, tunalelewa hovyo, tunawalea watoto wetu hovyo. Mfano, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya kwa mtoto, mtoto huyo hata kama kuna siku atakuwa profesa, hata kama kuna siku atakuwa padri na mchungaji mkubwa, ama atakuwa kiongozi mkubwa au shekhe mkubwa, kama ukimlea vibaya atawatesa wake zake, atawatesa watoto wake, ataitesa jamii na atakuwa muhuni. Kwa mfano, malezi kwanza ya utelekezaji. Mtoto aliyetelekezwa mapema, mambo yake anafanya mwenyewe, akasoma mwenyewe degree, master, PhD, profesa, raisi, mfalme, atakuja kuwa mfalme mbaya. Aidha atakuwa dhalim katika maisha yake, atakuwa dikteta, atakuwa fitna kubwa, ama atasababisha machafuko katika nchi fulani, kwa sababu tu atakosa nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi inatengenezwa na wazee. Pili, kama mtoto atapata malezi ya permissive deko, kila kitu anapatiwa mpaka anaingia chuo kikuu, mama yake anaenda, basi ndo wenzio wale umewaona, kile ndo chumba cha kulala chumba, mtu kafatana na mama yake. Maana yake nini? Kuna siku utakayokufa huyu mama mtu huyu atapata tabu tu katika maisha yake. Mtoto wa kiume hasa anatakiwa atengeneze mazingira ya kujitegemea mapema. Ukifa anakata tamaa toka yuko chuoni mwaka wa tatu anamaliza, hahangaiki na lolote, anakumbuka mama yake tu au baba yake. Na ndio maana watoto wengi wa matajiri, watoto wengi wa viongozi wenye uwezo, wanapokufa tu wazazi wao, kwa sababu walitengenezewa mazingira yale ya utegemezi, wanashindwa kusurvive katika maisha yao. Ama malezi yale ya yelling, ukali sana, mama hichi nifanye, toka hapa baba, nipishe bwana. Wazee wanaona kama cha kawaida tu, lakini wallahi ladhim inakuja kumwathiri mtoto emotionally. Na watoto walopata bullying mapema, We unafikiria utapasi we? We upasi eti we. Maanake kusoma usome kazi uhuni tu, kwani kusoma uhuni? Umenielewa vizuri? Unaniharibia pesa zangu tu. Naona vizuri? Hamtii moyo huyo mtoto, huyo atoboi na maisha yake yote atamchukia mzee au atakuwa ni mtu mwenye kukata tamaa. Kwani unafikiria wimbi kubwa la vijana tunakaa maskani na kukata tamaa? Asilimia kubwa tamaa zile wanaanza kukatishwa katika familia. Wakati mwingine kaka mtu tu kusoma, unafikiria lele mama we bwana, wewe unakaa maskani unafikiria utafikia lengo, hamwambii afanye nini, Atumie mbinu gani?
Atumie mbinu gani?
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kukatishana tamaa sana, hasa dysfunction family, familia zilivyo. Kwa hiyo ukianza mtoto kubuli hata skuli, Sheikh, kuna matukio mimi alinikuta udogoni, nikikuhadisia chozi naweza likakutoka. Tulianza maisha magumu na ndivyo ilivyo. Kaa kwa bibi yangu, mama kaolewa shamba na maisha yakawa magumu kidogo, mpaka naingia darasa la kwanza watu washaandikishwa sana tu huko. Mimi kuna mtu jamaa yangu tu bi mwana mchumba msabaha alifanya kazi ya jaje, babu, mbona unakwenda skuli? Naambia mimi bado. Una miaka mingapi? 8. Ambia twende skuli huko, akanipeleka Jang'ombe nikaandikishwa, nikaanza kusoma. Sio chengine ambacho kilichotokezea, watu wanavaa fomu, sijaanza kuvaa fomu, kapapatua papatua, nikawa na fomu si nzuri sana. Kuna mtu alikuwa nazo akanipa mimi, nikawa navaa. Sasa skuli hiyo bullying, nilikuwa mwanafunzi mzuri sana mpaka darasa la 3. Nilipata bullying moja ya mwalimu yule, na Mwenyezi Mungu akaja kuonesha maajabu. Skuli nje Wasafi, anawaambia watu Isembo, mtizameni mwenzenu yule pale. Akachukuliwa rafiki yangu anaitwa Ahmed Ali Saidi, yuko Wizara ya Fedha, smart mashallah, na mpaka leo smart. Akaonyeshwa vile, mnamuona huyu, huyu ndo unatakiwa uje skuli hivi. Babu, babu wewe njoo. Nikaitwa mimi sasa. Niliitwa, shati lile kuna kifungo, sijafunga kifungo, nilifunga pini na halina pasi shati langu la shule. Alafu nywele nilizichana, lakini zikipata upepo zinaonekana hazijachana. We babu unakuja mchafu hivyo. Kachambuliwa pale, niliona unyonge kweli kweli. Na mwalimu yule alikuwa anasomesha somo fulani, nikaanza kulifeli na watu wakaniita majina mabaya kule skuli. Na nini hatima yake? Hatima yake mwalimu yule alikuja kununua mtihani baadaye, na yule nikawa na walimu wanasomesha walionunua mitihani, na yule akawa mwanafunzi wangu. Sio, umeniona vizuri? Sikumkumbusha. Na alifaulu, na sasa si mwalimu tena, sehemu nyingine, form 4 kakamilisha credit, form 6. Sasa utagundua katika maisha haya yana siri kubwa, Ni mzunguko tu.
Ni mzunguko.
Kwa hiyo mwenzio yoyote hupaswi kumbulu. Sasa tuna daraja jingine, level ya mkurugenzi, na pengine kutakuja na level nyingine huko hakadha. Kwa hiyo bullying, na nilianza kufeli kuanzia darasa la 3 hilo nilifika kawa sifanyi vizuri, 15, 10 na ngapi, 10 na ngapi, nikapata kuanzia darasa la 6 la 7 kapata comfort sehemu fulani, mambo yakaenda vizuri. Nasema haya makusudi kusaidia jamii wasihisi kwamba labda unapitia magumu ukahisi ndio yatakuwa kila siku yatakuwa magumu maisha hayo. Kwa hiyo kwenye malezi wazee tujitahidi sana sana. Na unapomlea mtoto kichuki chuki, anawafanyia wenziwe hata akiwa kiongozi chuki. Tunapata tabu sana humo makazini sometime kwa chuki, ambao unajua sasa chuki hizi si za kazi, hizi za malezi na makuzi ya mtu binafsi. Twende.
Sawa, anasema usimkatie mtu tamaa, ndio mara nyingi sana wakati mwingine hata misemo ambayo watu wanaitumia sana huko mitaani.
Ndiyo.
Nasema usimkatie mtu tamaa bana, huwezi jua baadaye anaweza akatoboa na mambo yakawa mazuri katika hilo. Kukata tamaa huku pengine kuna athiri vipi akili na hisia?
Yes, unapokata tamaa, mara nyingi tafsiri ya kukata tamaa ni hali ya mtu kukosa njia za kukwamuka kutokana na changamoto uliyokuwa nayo. Kwa lugha nyepesi, mtu aliyekata tamaa, hiyo ni lugha ya kijamii tu, lakini lugha ya kitaalamu manake ndio sonona ama msongo mkubwa wa mawazo. Sasa unapokuwa msongo mkubwa wa mawazo, akili inaathirika sana, unakuwa na maamuzi yaliyokuwa mabaya, wrong decision and wrong judgment, hukumu mbaya.
Wakati mwingine ukikata tamaa inaweza ikapelekea waliopata mafanikio ndo kama hivyo ukawachukia, na unaweza ukapata mental distortion. Mental distortion ukawa na negativity, kila kitu unakichukulia kinyume nyume tu. Waliofanikiwa wizi, waliokukera manake wamekufanyia kwa makusudi, na changamoto nyingine. Au ukikata tamaa, pengine kuna watu wamekukatisha tamaa, ukawa humwamini mtu mwingine yoyote katika maisha yako, au umekata tamaa ukawa unajitenga. Sasa zote hizo manake akili nayo inaonekana imeathirika, na inapoathirika akili na mwili, utalala sana, pengine utakosa furaha, pengine utakuwa huli vizuri, ama utakula sana, hakadha. Kukata tamaa wakati mwingine unaweza, unajua kukata tamaa unaweza ukaambukiza na watu wengine. Umekata tamaa na maisha ukawahusisha na wengine, ah, vijana bwana, ajira si hatupati, hupati wewe, hujabahatika wewe, ah, hatuna pesa bwana siku hizi bwana. Sio hatuna, huna wewe. Na kirusi hicho kinaambukiza. Ukikaa mtu mwenye tabia kukatisha tamaa sana, au mwenye tabia kusikitika kila wakati, anakuambukiza.
Wakati ana kitu.
Na kama huna uwezo wa kumshauri vizuri aache tabia hiyo, sisemi kwa lugha mbaya, lakini taratibu taratibu mkwepe. Unajua sometimes kuna wanawake wengine wako vizuri kwenye ndoa zao, lakini wanakaa na mashoga zao wanapenda kusikitika kwenye ndoa, mwisho wanaambukiza. Ama wanaume wengine wake zao ni wazuri tu, lakini wanakaa na rafiki zao wenye kusikitika tabia za rafiki wake zao, na yeye zinamjaa, anaweza kumwekea chuki mwenziwe. Kwa hiyo kukata tamaa nako kunaambukiza. Lakini kihisia, sasa dalili kubwa ya mtu kupata tamaa vile vile kukata tamaa sababu pia na emotional pain. Ukikata tamaa unapata maumivu ya ndani ya hisia, na ukipata maumivu ya ndani ya hisia unaweza ukaathirika, ukapata emotional fatigue, hisia zako zikachoka, manake hujui ufanye nini kihisia. Emotional confusion, unachanganyikiwa, sijui nikimbie, sijui niondoke, sijui nimpende, sijui nisipende, sijui. Unaweza ukapata hata kukosa ile utimamu wa hisia, utimamu wa maamuzi yako sahihi na akili. Zote hizo ni dalili za kukata tamaa, na wakati mwingine ukahisi tatizo langu mimi haliwezi kutatuka hili. Umeelewa vizuri eh? Zote hizo maana yake ni ishara za kukata tamaa na athari vile vile ya kiakili. Naam.
Kwenye jambo jingine ambalo mara nyingi huwa tunaliona katika jamii tunaishi nalo hili, kwenye watu wanaopata matatizo, mfano wagonjwa, huko unawezekana ikawa kama hamkuwa makini, wengine wanafamilia, mkamsaidia yule mgonjwa ama mkakaa naye vizuri, mkamsaidia pengine mawazo, vitu vingine kama mkamtafutia mtaalamu, inawezekana pengine hii ikasababisha mgonjwa kukata tamaa.
Yeah. Naam. Matumaini ya mgonjwa yanajengwa na watu waliomzunguka, kwa sababu wao ndio wako muda mrefu nao, na tofauti na tunavyofikiria.
Ndio.
Mgonjwa hasemi huyo, kwa tunamwacha peke yake. Kitendo cha wewe kuwepo na kukuona anapata faraja. Sio mgonjwa unamwambia tena baba kula dawa, hebu kula hizo dawa. Mpe lugha nzuri, baba, sasa muda wa dawa, kula, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia utapona. Umeelewa vizuri eh? Wakati mwingine mgonjwa anahitaji kusikilizwa tu, naumwa hapa na basi pole, haya kunjua hilo bedsheet, ni pepe. Umeelewa vizuri eh? Kwa jambo la mwanzo, mtu apate faraja kutoka kwa watu waliomzunguka kwa maneno mazuri. Jambo la pili, kumsaidia ushauri wa kitaalamu. Na mwanzo tuanze ushauri wa kitaalamu. Wagonjwa wengine tunawaua wenyewe. Mtu ana mgonjwa, mgonjwa anaanza pengine kuanza kuvimba tumbo, karogwa mpaka wamemvumisha tumbo. Ukiwa na tatizo la kidney, figo, au sio? Tumbo linaweza kuvimba, ini, tumbo linaweza kuvimba na sababu nyingine. Kwanza tupate ushauri wa kitaalamu kwa vipimo vilivyokamilika, mambo mengine yaje baadaye. Kwa hiyo faraja ya maneno mazuri, faraja, na wala tusichoke, tusionyeshe hali ya kuchoka. Maneno vizuri. Lakini ya pili, wataalamu nao wanahusika. Ya tatu, na hasa wataalamu wakati mwingine wa saikolojia. Afrika tunabeza fani ya saikolojia. Kama nitakwambia orodha ya maelfu na maelfu ya watu walio graduate level za degree kwa saikolojia, si watoto kukaa kurandaranda mitaani kutokuwa na maisha. Manake wale kila taasisi Wanatakiwa wawepo. Manake na hawa watu wa saikolojia siwepo ustawi wa jamii tu. Hawa wanatakikana kila ofisi, kila kiongozi mwenye nyadhifa kubwa awe na psychologist wake, vinginevyo utavurugika. Vinginevyo utachukua maamuzi yaliyokuwa wrong, kwa sababu kazi yenyewe ya uongozi ni ngumu. Kwa hiyo ukirudi huko katika uongozi, mgonjwa lazima apate kusikilizwa, mgonjwa lazima awekwe karibu na avishwe vizuri. Sio kwa kuwa mgonjwa tena na nguo yake ndio hiyo hiyo, ukienda mgonjwa ananuka. Asafishwe, avishwe vizuri, alishwe. Kama kuna uwezekano wa kumtoa nje, atolewe nje, akae, ainjo. Vile anavyotoka nje na akawaona watu, wakati mwingine anapata faraja. Ama pengine na wenziwe kazini, mwambie jamani, huyu anaumwa, mumtembelee mwenzenu. Wenziwe kazini wakija wakimwona, anapata faraja. Kuna mtu alipata stroke na alikuwa anafanya kazi mashuhuri somewhere, lakini mkewe ndio anamshughulikia, wanao. Kawaambia katika tiba hizi pamoja na mambo mengine, wenziwe kazini waje. Wakaenda kuwaomba, wakawa wanakuja, wanamchekesha, wanafurahi. Ile revamping ikapatikana, eh? Mambo yakaenda vizuri hatimaye, na anafanya shughuli zake vizuri baadaye. Kwa hiyo wagonjwa wanahitaji faraja.
Namna gani pengine jinsi bosi wanavyokatisha watu tamaa?
Mabosi sometimes wanatukatisha tamaa. Unajua kuna aina fulani ya mabosi hawapendi demokrasia. Unaweza kuwa una tatizo unalieleza, unaweza kwa njia mbalimbali. Oh, mimi kwa mfano personal, pamoja na kujitahidi, au sio? Najitahidi vyombo vya habari manini manini, lakini bado kuna watu wanaamini mimi sifanyi kazi kabisa kabisa, na wale waliotuzunguka katika shughuli zetu na kwa mabarua kabisa, mpaka kwa katibu mkuu kiongozi, hatuna kazi, hatufanyi kazi, tunatukana watu na vitu kama hivyo. Sasa vitu kama vile katika maisha ya kawaida binadamu inakukatisha tamaa, kwa sababu nguvu unazotumia kubwa, akili kila siku unabuni vitu vipya, lakini una somebody anaweza kukatisha tamaa, na pengine kwa uongo tu na kashfa mbalimbali.
tamaa,
Sasa katika mazingira ya kawaida mabosi sie tuna desturi, mtu anaweza kaja na idea nzuri tu, akili yako inakwambia huyu anaweza akani overtake kwa maarifa haya, unamvunja tamaa. Huyu kwa alivyo huyu itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mabosi sometimes tuna, kwa mfano kuna bosi wanaitwa incompetent. Mara nyingi mabosi wasiokuwa mahiri katika eneo lile, kitu wanachorandia inakuwa ni fitna. Kuna mabosi hao ni watu wa kudisappoint tu. Katika kikao, basi hili liwe hivi, ndo unasema nini we? Unajua nini we?
Kila kitoa wazo yeye.
Yani too much no. Umenifahamu? Wako wale mabosi tunasema vision moka, kwa maana una mawazo yako hapo hapo yanapigwa teke. Na kuna mwingine anaweza akamchukia mfanyakazi tu bila sababu. Vipi? Mimi yule si shetani wangu. Kwani mimi si shetani wangu tu. Na wengine akawa na kikundi cha watu wachache au kumpa umbea tu.
Machawa wake hao.
Chawa hao. Wambea ambao sasa wao ndio watakaoongoza taasisi sasa. Wapeleke ubuyu huku, wadanganye hivi na vitu kama hivyo. Lakini kumbe masuala yote haya mambo Mwenyezi Mungu, na hawa tunawaona leo tunawaongoza maafisa wa kawaida. Hawa ndio viongozi wa baadaye. Juzi tu kuna watu wametoboa, ni maafisa tu. Sasa ni mkurugenzi wa wapi? Halmashauri. Kuna wengine wameweza sasa makatibu wakuu. Si umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Maana yake nini? Tusivunjike moyo, tuvumiliane na msiwavunje moyo wale ambao wako chini yako, kwa sababu kuna siku na wao wanaweza kupanda juu zaidi. Lakini wakati mwingine tunasaidiana vile vile. Hutokaa katika kazini maisha wewe, kuna siku utakuwa utaenda hospitali, kuna siku utaenda kutaka huduma katika taasisi husika, utawaona wale wale. Kwa hiyo mabosi sometimes wanavunja moyo sana katika na si serikalini tu, huko katika kampuni, taasisi binafsi ndo hatari zaidi. Naam.
Sawa. Athari gani pengine ipo ya kukata tamaa?
Ziko athari nyingi. Kwanza athari ya kiakili. Ukikata tamaa utachoka kiakili, kwa maana kama nilivyosema msongo mkubwa wa mawazo unaweza ukaupata. Ukikata tamaa unaweza ukapata committing suicide au suicide ideation, mawazo ya kutaka kujiua. Ukikata tamaa manake uta lose confidence, utakuwa hujiamini na hujithamini, hutojipenda katika maisha yako. Ukikata tamaa unaweza ukawa na chuki za ndani kwa wale watu waliofanikiwa katika Maisha yao. Lakini ukikata tamaa kimwili, unaweza ukajikuta kila kati mchovu, tuna uzohali, nimerogwa mie, ukawa unatembea tembea na maviksi au nini ile mahirizi. Ukitaka kufanya kila kitu lazima uizungumze na herizi kwanza, maanake tayari umekuwa disappointment, sio? Ukikata tamaa wakati mwingine unawezekana ukawa socially detachment, unajitenga tenga mara kwa mara. Lakini ukikata tamaa unaweza kumkufuru hata Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu anatutahini, eh? Kwamba wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu. Anakuambia bwana, na tutakujaribuni kukupeni mitihani ya aina kwa aina. Moja, mtihani mkubwa ni hofu. Kukata tamaa ni sehemu ya hofu. Njaa, eh? Ukame, dhiki, wakati mwingine kupungukiwa na mali, nafsi hizi kufa watu tunaowapenda. Lakini kitu kikubwa tukaambiwa wabashiri sabirina, Mtume anaambiwa waambie watu wako wawe na subra katika maisha. Kwa katika maisha yetu haya tuwe na subra. Sheikh Hamis, ninapotoa mifano ya aya kama hivi, watu wengine wakipiga simu wanauliza masuala ya fatwa. Mimi husoma soma tu kwa ajili ya kazi zangu, lakini sio mtaalamu wa fatwa na masuala ya fiqh, eh? Hutoatoa tu katika kutoa kusherehesha. Unajua mtu unapompa taaluma za kijamii na ukamtilia imani za kiroho, anatengeneza credibility kwa yule mtu anayemwelekeza, anajenga imani na anaona kama ni sehemu ya mawaidha ya kawaida. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya athari zinazoweza kujitokeza.
Sawa, Mwalimu Hassan, muda wetu umekuwa sasa si rafiki, na tumalizie labda sasa wito wako ni upi na namna gani ya kusaidiana kutokata tamaa?
Yes, wito wangu katika maisha haya, tusikate tamaa. Kwanza tupendane katika familia zetu, tupendane katika maskani zetu huko, katika kazi zetu tupendane. Pili, tusikate tamaa, tuvumiliane. Hakuna binadamu aliyekuwa perfect hata siku moja. Kila binadamu ana kasoro zake. Tatu, tuheshimiane, kwa sababu hayo yakikosekana ndio mheshimu mdogo, mheshimu mkubwa, mheshimu unayemuongoza, mheshimu yoyote katika maisha yako. Heshima ni kitu cha bure, lakini kubwa kuliko yote kabisa, Mwenyezi Mungu hawapendi watu waliokata tamaa. Na katika watu ambao mara nyingi kundi kubwa la watu wanaoingia motoni ni watu ambao walokata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa inawezekana kuna siku unaomba kwa Mungu, lakini mbona kila siku unaomba halikamiliki hili? Mwisho usijenge imani juu ya rehma za Mwenyezi Mungu, ukakata tamaa na ukaingia katika mambo mabaya. Wiki ijayo kuna mada nzuri, sisemi. Nikisema kila mtu atakimbia huko, mababa watajificha, sisemi, lakini kuna mada amazing wiki ijayo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.